Kwa nini wanandoa wanaongoza kwa kuchepuka ilhali shekhe tumeambiwa oweni mpate kutulia? Kwa nini utulivu haupatikani shekhe? Yaani wanandoa wanaongoza kwa kuchepuka shekhe. Tuanzie hapo wakati mtazamaji naye anakwenda kusikia kile ambacho nakuja kukizungumza. Karibu.
Mimi niseme kwamba sababu za watu kuweza kuchepuka, ima mwanamke kuchepuka au mwanamume kuchepuka, zipo sababu nyingi ambazo kwa kweli kutokana na uchache wa muda wa kipindi ambacho tunacho, labda tuongelee kwanza, tupite pite kwanza kwenye mbili ambazo kidogo nimeziona kama muono wangu mimi, kwa sababu miono iko mingi. Wewe unaweza ukaona pia za kwako na mimi pia nikaona za kwangu na yule akaona za kwake, lakini mimi upande wangu ni kwamba kuna zile ambazo naweza kusema kwamba nimeziona na labda ndio ambazo zinaleta sababu kubwa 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 za kupelekea kwamba watu wachepuke.
Sahihi.
Moja miongoni mwa hizo tu kwamba unakutana kuna watu anaoa hajui kwa nini kaoa.
Kuna watu
Wapo watu anaoa alafu hajui kwa nini kaoa,
na huyu mwanamke naye anaolewa hajui kwa nini.
hajui kwa nini naolewa.
Okay.
Kwamba mtu labda zile sherehe zinazofanyika katika masala, katika swala zima la ndoa, zile sherehe zinazofanyika zile ndizo zinamsukuma na mimi nifanyiwe kama alivyofanyiwa fulani.
Ili ni tunzo.
Na ndio kwa maana unakutana kwamba unawaonyesha watu kwamba ndoa za kisunna ambazo zina baraka ndani yake ni zile ndoa hazina hayo ambayo mnayoyafanya fanya. Kama vile alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la nikaha illa biwaliyin wa shahidai al-adl.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukitizama hii hadithi inakuonyesha kabisa ndoa inahitajika iwe na watu wangapi. La nikaha illa biwaliyin wa shahidai al-adl. Maki haiwezi kuwa ndoa, bimaana ndoa ni ile ambayo itakayokuwa na wali ambaye ndiye anayekabidhi mke pamoja na mashahidi wawili. Kwa maana ukitizama hadithi hii inakuonyesha kama ndoa ni watu watano. Hadithi imetutajia watu watatu. Labda mtu atajiuliza hawa wawili wapo wapi? Wawili si ndio muoaji na muolewaji wahusika, ndio kwa maana hakukuwa na haja ya kuwataja kwa sababu watakuwepo.
Wahusika bwana harusi na bi harusi. Na okay, sawa.
Kwa hiyo sasa ikaonekana kwamba ndoa ni watu wawili, yani bimaana mke na mume ndiye ambao, yani bimaana watu watano. Wa kwanza ni mke na mume, kisha mashahidi wawili na yule anayekabidhi mke, wali.
Wali. Naam.
Na ndio kwa maana ikiwa kama ndoa itapatikana watu watano, shekhe, imekamilika. Kuna watu hawafahamu na kuelewa kwamba kumbe ndoa ikiwa na watu watano ndio ndoa. Yani unamkuta mtu kwamba ati ndoa basi ingalau ati watu wachache basi hata 10, 20. Sheikh. Na ndio kwa maana unakutana kwamba ule bwana ameoa ndoa ya siri. Ule bwana kaoa ndoa ya siri. Kaka, hakuna ndoa inaitwa ya siri. Hakuna ndoa inaitwa ya siri.
Ya siri.
Kwa sababu itakuwaje siri wakati imeshakamilisha sheria zote? Itakuwaje siri wakati watu watano wamekamilika? Kuna siri ya watu watano, Sheikh? Wawili tu kwenyewe hakuna siri.
Hakuna siri.
Hakuna siri ya watu wawili. Siri ni ya wewe mwenyewe.
Shekhe, ndoa bila kitchen party.
Ni hatari, Sheikh. Sasa ni kwamba tuseme sababu ya kwanza ambayo mimi ninaiona kwamba yani mtu anaolewa au anaoa hajui kwa nini nimeoa, wakati ambapo tumeambiwa litaskunu ilaiha, manake bimaana umemuunaoa kwa sababu uende ukapata utulivu pale na ule mwanamke akapata utulivu kwako. Ndio makusudio ya watu kuweza kuoana. Yani ujue kwamba mimi sasa ninaoa, kumbe ninalazimika kwamba kuwa msimamizi wa huyu ninayemuoa. Mimi ninayeolewa, kumbe ninalazimika kwenda kuheshimu yule ambaye aliyenioa. Alafu kumbe kule pia kuna malengo, kuna malengo ambayo yale malengo ndio ambayo atakayekuja kunionyesha kwamba mimi kwa nini ninaoa. Yale malengo yale yatakayekuja kunionyesha kwamba kwa nini ninaoa. Bimaana kwanza ninaoa kwa sababu nije kuwa baba wa watoto, na hichi ni moja katika malengo makubwa ya watu kuoa. Kuna mtu hata anapooa hajui kama pia swala la kuzaa, kuongeza watoto, kuongeza ulimwengu ni moja katika sababu za watu kuoana.
Yaani ni wajibu kwa wanandoa.
Ni wajibu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia tanakahu takatharu kay ubahin bikumul umama yauma alqiyama.
Sallallahu.
Bana, oaneni kisha mzaeni muwe wengi, nije kujigamba mimi mtume mbele ya nyumati zingine. Sasa mtu kwa kukosa yale malengo ya kwamba mimi kwa nini ninaoa, ndio sababu pia inayopelekea watu kuchepuka. Kwa sababu mtu utakapokuwa wewe hujafikiria kwamba nakwenda kuwa baba wa watoto, nakwenda kuwa msimamizi wa watoto, ndio kwa maana utakwenda hovyo. Kwa sababu na kule unakokwenda hovyo unakwenda kuzisambaza familia hovyo, utazaa hovyo, kwa sababu hujui kwa nini mimi ninaoa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Sheikh Zuberi hapo, afwan, umeongea vizuri. Maana yake ikiwa kuna kijana ama binti aliolewa miaka 10 iliyopita akawa hajajua kwa nini anaolewa, hii ndio inasababishia huyu kijana wa miaka 10 iliyopita sasa hivi anachepuka.
Kwa sababu kuna baadhi ya mambo atakayokwenda kufanyika kule yatakayofanya kwamba, yani yale mambo ambayo yanayokwenda kufanyika kule ya kumfanya huyu aone ambaye hajui kwa nini nimeolewa, alafu hatoyatekeleza na kuyatenda, yanamfanya huyu anakwenda hovyo pia.
Kuchepuka.
Hivyo hivyo hata na mwanamume pale anapokuwa, na kuna wakati mwanamume pia unapochepuka, wakati mwingine inafikia kumfanya na yule achepuke.
Sheikh, hapo rudia hapo, umetugusa vibaya sana.
Bimaana ya kwamba sababu nyingine ambayo inapelekea kwamba huyu labda alikuwa hana tabia hiyo, ni mtoto uliyemuoa ni mtulivu, lakini kule kuchepuka kwako kunamfanya na yeye anakuwa mchepuko.
Kwa hiyo mwenyewe umesababisha mwanaume.
Kuna wakati mwingine na wewe mwanamume unakuja kusababisha kwenda hovyo baada ya kutokujua kwa nini nimeoa.
Kwamba ushaoa hujui kwa nini umeoa, huku nje una michepuko, binti wa watu kiasi unakuta message, ndo na yeye anapoamua kama mbwai na iwe mbwai.
Kama ni hayo basi moja moja au ndio ubaya ubaya.
Ubaya ubwela.
Jambo la pili, tunakwenda haraka haraka, huenda tutarudi tena nyuma ili kuokoa muda.
Sawa, tuendelee Sheikh. Sawa.
Allahu akbar. Yani kwanza turudi kwamba mtu kule kuto kuoa afu asijui kwa nini ameoa. Na wakati tunajua mtu anapooa kwanza kuna kuzaa, alafu kuna ile starehe ile ya kitandani, kule kukutana kwa mke na mume. Pia ni malengo makubwa ya watu kuoana.
Mtazamaji, Sheikh Zuberi, ngoja niweke tahadhari kidogo hapo. Mtazamaji, kama kuna kipindi hiki ni ashiria, ndio maana kinaanza saa 3:30 kwa sababu tunaamini tunakwenda kuzungumza na wanandoa kama taasisi. Kwa hiyo kama kuna mtoto yupo sebleni hapo na shekhe tunakwenda kutengeneza ndoa zetu, basi sisi itakuwa alipo nje ya uwezo wetu. Tukusihi wewe mzazi, mruhusu mwanao akafanye homework wakati huo umekaa ili tutengeneze ndoa zetu. Mimi naitwa Ibu Mgema, tunaendelea na Sheikh Zuberi, sababu za ndoa. Baada ya kutokujua kwa nini tunaoa, kwa nini unaolewa, inapelekea watu kuchepuka. Sheikh, tuendelee. Ulisema moja kati ya sababu tuendelee sasa Sheikh. Naona umeguna jambo zito hilo.
Ndio kwamba mtu anaoa kwa sababu yeye ndiye akastarehe na mkewe, na mwanamke unaolewa kwa sababu kastarehe na mkeo na mumeo.
Haya, twende. Na mumeo.
Nikirudi tena kule kule mwanzo kwamba huyu mwanamke kwa kuwa hajui kilichomsababisha yeye kuolewa, na hasa kwa upande wa mwanamke hili ndilo jambo kubwa ambalo limempeleka pale.
Mwanamke huyo.
Na ndio kwa maana hili, Allahu Akbar, kwa kweli kipindi
Sheikh, twende.
na ndio kwa maana kuna kile ambacho kimezuka, sijui wanaita somo, sijui
Kaulio anacheka cameraman. Somo.
usomo huu sio kwamba eti ulianza hivi. Hata zama za Mtume ulikuwepo, wako wamama walifanya kazi hizi, lakini sio za kihuni kama zinazofanya na hawa mama zetu wa leo, ambapo sio nafasi yake ya kuingia huko.
Sheikh.